المسلمين. اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Jana nilizungumzia mada ya upande wa darsa yangu katika mwezi huu itakuwa ni kuhusu msikiti. Msikiti katika Qur'ani, na zaidi kuangalia nafasi na dauri la msikiti katika jamii. Nilianza na utangulizi, nilisema darsa yenyewe itakuwa na sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni utangulizi ambao tutagusia baadhi ya mambo, na nikaanza kugusia neno masjid, maana yake ya kilugha. Masjid katika lugha ya Kiarabu wanasema ni ismu makan, kama kusema majlis. Neno jalasa katika lugha ya Kiarabu ni kuketi. Maskani ya kuketiwa ile tunaoita sisi baraza huitwa nini? Majlis. Kwa hivyo hii ni mimu, sitaki kuzungumza kwa lugha za kielimu. Hii mimu inautiwa mara nyingi mwanzo wa haya maneno majlis, maghsil. Ghasli ni kuoga, mahala pa kuogea paweza kuitwa nini? Au pa kuosha, maghsal. Kwa hivyo neno sajada ni kusujudu, mahala pa kusujudu ndio paitwa nini? Masjid. Hii ni mimu katika lugha. Na nikazungumza jana kwamba ina la masjid kuitwa mahala hapa si mapendekezo ya watu, si mapendekezo ya maulama, ni mapendekezo moja kwa moja ya Qur'ani. Qur'ani yenyewe imeita nyumba hini kwa jina la nini? La masjid. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila masjidil aqsa. Katika aya nyingine, la masjidun ussisa ala taqwa. Takuta Mwenyezi Mungu amelitumia, nitakuja kueleza limetumika mara ngapi neno hili katika Qur'ani. Hii ndio masjid katika lugha. Al-Alamatu Zarkashi niwaelezea, asema kimetaguliwa kitendo cha kusujudu kwamba ndio kitendo bora. Hakukutaguliwa kitendo cha kurukuu wala cha kutashahud kikaitwa, hakukuitwa marki', imeitwa nini? Masjid. Lianna as-sujuda huwa ashrafu af'ali as-salah. Katika zitabu ukisoma, na hata mimi kwetu, kama sisi tutasikia msikiti wa Juma, hili liko kwenye Kiarabu. Kuna baadhi ya misikiti huitwa aljami', si kila msikiti ha? Latumika pia neno hili aljami', na latumika matumizi matatu: ima na'tan au mudhafan ilayhi au mujarradan. Ima huneno almasjidul jami', hii ndio na'at, ama huneno masjidul jami', hii ndio mudhaf, ama huneno aljami' peke yake. Zote tatu hutumika. Na yasemekana kwamba khalifa wa pili ndiye mtu wa kwanza aliyopendekeza jina hili la aljami' katika historia. Na aljami' wanakusudia hivi: msikiti sio tu unaoswaliwa swala tano za siku, la, unaoswaliwa na swala ya Juma.
Kwa hivyo tutakuwa hapa tumepata misikiti kuna aina ngapi? Aina mbili. Na nitakuja kuzungumza wakati wa kuzungumza mambo ya kuongoza misikiti na administration ya msikiti. Kuna misikiti ya mui, kuna na misikiti ya mitaa. Kuna msikiti uko kwenye level ya nini? Ya mui mzima. Kuna na msikiti uko kwenye level ya nini? Ya mtaa tu. Dauri lake kwa kadiri ya zile nyumba zilizozunguka pale 20 au 30 au 40 pale mtaani kwao. Ule ni msikiti dauri lake mpale. Lakini misikiti ambayo iko katika kiwango cha umma cha mui, ile ndio huitwa aljami' au masjidul aljami. Na ni msikiti ile pia. Tofauti yake ni mbili. Kwanza huswaliwa juma pale, na mara nyingi tofauti ya kwanza ndio inaoleta tofauti ya pili. Na iwapo msikiti ule huswaliwa juma, huwa kimasafa ni mkubwa kuliko misikiti mingine ya kawaida. Lakini ukiwasoma maulama utaona manena wa yushtaratu an fi tasmiyati almasjid biljami' an yakuna kabiran. Wameweka sharti ya kwanza uwe ni mkubwa, na ukubwa hapa wategemea kiwango cha muya. Ukubwa wa Nairobi ni tofauti na ukubwa wa wapi? Wa Mombasa. Na ukubwa wa Mombasa ni tofauti na ukubwa wa wapi? Wa Amu. Na ukubwa wa Amu waweza kuwa tofauti na ukubwa wa Matondoni. Tupo vizuri sana jamanini. Yaweza kuwa msikiti wa mtaa ulioko Riyadh ama ulioko Tehran haufanani na msikiti wa city tulionao sisi. Tegemea ile population ya watu na Waislamu na mpaka mwisho. Kwa hivyo wasema ili msikiti kuitwa Aljami' ni lazima uwe waswaliwa juma pale, na pili uwe utakuwa ni mkubwa. Lakini mimi maoni yangu naona misikiti, kuna misikiti ya mitaa na kuna misikiti ya mui. Misikiti ya mui ndio misikiti tunaita aljamia, na misikiti ya mitaa inaitwa masjidi peke yake. Na katika fiqhi ya Kiislamu hakuna tofauti katika hukumu za msikiti baina ya kuwa ni jamia na baina ya kuwa si jamia. Hukumu ni sawa sawa. Pia tutazungumza hafai kuingia mwenye janaba, hafai kuingia mwenye haidhi, haifai, yale mambo ambayo hayafai yote msikitini hayatofautishwi baina kuwa ni msikiti wa mtaa au ni msikiti wa nini, wa juma. Hayatofautishi kuwa umejengwa kwa dhahabu ama umejengwa kwa nini, kwa makuti. Haitofautishi umetandikwa zulia ama umetandikwa nini, makuti. Msikiti ni msikiti, ahkam zote zinafuata. Naam, kuna na kitu cha tatu kimejitokeza siku hizi, chatumika sana. Ukiingia kwa wasafirio mara nyingi, ukiingia katika ma airport, ukiingia mfano katika ziwanda za mipira kwa wale wajalio Uislamu, utakuta kumeandikwa musalla, hakukuandikwa masjid. Mfano ukienda pale airport Manda, wametenga pengine kirumu, wamekiandika nini? Musalla. Ukiingia airport paka za Arabuni, ukiingia wewe ukiuliza nitaka kuswali mahali, ukisoma ikiwa wajua kusoma utaodama zembe, ukifika utaona imeandikwa nini? Musalla, haikuandikwa masjid. Na neno musalla ni kama masjid. Hiyo mimu ni hii ni mimu iliyoko kwenye nini? Masjid. Tofauti huku ni thulathi na kule ni mudhaaf salla. Mambo ya kisarfa sitaki kuyangia, lakini ni mahala pa kuswali. Masjid ni mahala pa nini? Pa kusujudu. Musalla ni mahala pa kuswali. Hapa ndipo penye tofauti, napenda watu watulie. Musalla si msikiti. Na napenda Wakati tukizungumza mambo ya kidini, lugha ya Kiswahili mara nyingine tuiweke kando, kwa sababu haisaidii kwenye maneno mengine. Waswahili zote ni msikiti. Hata wewe waweza kutenga musalla ndani ya nyumba yako. Mtu akiwa ana ukundufu kwenye nyumba, ana nyumba, na hii ni matlub. Cha kusikitisha, sisi hutengeza mahala pa TV, hutengeza kila kitu, lakini majumba yetu hatutengezi mahala pa kuswali. Kuna hii. Sote hatufai kulaumu mtu, ya wanazuoni na wasio wanazuoni. Hupati wewe nyumba mahala kumetengwa. Toba, mimi silaumu wale maskini, wale wenye kirumu kimoya. Atatenga wapi mwanzo siku moja kakamilisha yale ya wajibu. Kuna mtu ana nyumba pengine ana vijana wanne watano, rumu ni hizo hizo mbili, hubambanwa hapo hapo. La, kuna watu wana nafasi, pengine ametoa sitting room ya wanaume na sitting room ya wanawake na sitting room ya wazee na sitting room ya vijana, lakini pakuswalia hakuna. Na nyumba yaishi watu kadhaa, wauliza hii nyumba watu hawaswali? Waweza kutenga katika nyumba yako mahala ukapaita musalla, na ni uzuri sana na yatakikana. Na kiwa huwezi kutenga rumu mzima, huwezi kutenga kitoto, basi hata kama ni mahala shikilia kuswali pale pale, usiswali kila mahali. Na haya maneno si mimi, ni hadithi. Ni muhimu sana mtu kuzoea kuswali mahala pamoja. Kwanza, ukienda ukisoma katika fiqhi, mtu akifa ni sunna aoshwe na awekwe mahala alipokuwa akiswali. Katika adabu za kuzika hizi ambazo sisi mara nyingi hatuzifuati. Mtu akifa yatakikana katika nyumba yake pale anapopigiwa ufuko wa kuoshwa na pazia, iwe mpale alipokuwa akifanya nini? Akiswali. Bali baadhi ya ulama wanena wakati akiwa ashaonekana alama za nini? Za kufa, alama za sakaratul maut, shamuona mtu uko kwenye hali ya kuaga dunia, haraka muangateni, mpekeni mahala alipokuwa akifanya nini? Husaidia sana sakaratul maut. Si sharti lakini tuwe twajua alikiswali wapi. Ndio hapa narudi, si sharti tuwe twajua alikuwa ametenga mahala maalumu nyumbani kwake, hapa ni mahala pa nini? Pa kuswali. Ndipo nikanena pia katika nyumba waweza kuwa na nini? Na musalla, mahala pa kuswali. Wewe una kampuni yako umejenga, una wafanyikazi mathalan 60, 50, ukaamua kuwatengea mahali pa kufanya nini? Pa kuswali. Lakini wewe mwenyewe hujaamua kupafanya msikiti, kwa sababu ukipafanya msikiti sipako tena. Hapa ndipo mahala watu watakao wajue tofauti. Sharia imetuwekea hizi zitu. Mimi nina ardhi ni factory, Sheikh. Sikuja kujenga misikiti kwenye ardhi ile, mmekuja nini? Ni biashara. Lakini kuna Waislamu 50, 60 hufanya kazi pale, nataka kuwaekea mahali pa nini? Pa kuswali, waekee musalla. Haijatukua hukumu ya msikiti. Ukishakuwa msikiti mahala si pako tena, na hapafai tena kufanywa jambo lingine lolote isipokuwa nini? Msikiti. Watu watakawajue. Na haya ni katika masuhulia. Ikiwa kuna sehemu zajulikana ni misikiti, masala museum kwenda kupiga boma, kwenda kufanya nini, haya hayatuhusu sisi. Watanisamehe watu wa museum, wasiniambie nini, hayatuhusu sisi. Pale ni lazima ule msikiti ufufuliwe shar'an, mimi nazungumza. Na hizi zinaitwa ni katika ahkamu za nini? Lazima kwa Waislamu, hazimgoji rais wa Kiislamu. Waislamu hapa pamejulikana ni msikiti, urogeshwe nini? Msikiti. Hafai kufanywa museum.
Wala kujenga madrasa haifai, hata kujenga nyumba ya mayatima kuna zaidi hapo haifai. Msikiti wabaki ni nini? Ni msikiti mpaka siku ya Kiyama. Haijuzu kabisa kutasarraf na sehemu ya msikiti na kitu chochote cha msikiti. Sinaambia lakini stadhi sisi tutakufanya nyumba ya mayatima bwana, simamba kazengee kiwanda kingine ufanye yatima. Hapa kuliwekwa wakfu nini? Ni msikiti. Utabaki ni nini? Ni msikiti. Hii huitwa nini? Musalla. Kitaka weka musalla. Lini huwekwa musalla? Kawaida, na hapa ndipo mahala ambapo pia tunataka tufundishane sana. Tukitaka kujenga msikiti, kitu cha kwanza tunachohitajia ni nini? Ni ardhi. Ardhi ya nani? Ikiwa ardhi ile ni ya mtu ametoa kwa ajili ya nini? Ya msikiti, ni lazima yule mtu aeleweke vizuri ameweka wakfu aina gani. Tumeelewana vizuri sana? Jiha wanaita katika fiqhi jihatul waqf. Kuna tasbil, kuna na tawqif. Kuna kukieka kitu fi sabilillah ni tofauti na kukieka kitu wakfu. Mtu aweza kufukua kisima kanena hiki fi sabili, ni tofauti katika hukumu za kisharia. Ni lazima anene wakaftu, nimekieka wakfu, kiwanda hiki ni cha nini? Ni cha msikiti. Ikiwa hajasema ni wakfu wa msikiti, hauyawa ni msikiti. Mwenyewe mwenye ile ardhi, si mimi na wewe kwenye kamati. Tuelewane vizuri sana. Si mimi na wewe tuliokuwa kudirika tukaunda kamati. Mwenye ile ardhi alotoa ijengwe msikiti alinena nini? Ni msikiti au hakunena? Mathalan, nitawapigia mfano. Juzi niliwaambia watu wengine walishtuka hapa, tumekwambia maneno haya mageni, lakini fiqh hii huzungumzwa. Waloujenga huu msikiti huu, wale waliojitolea kuujenga huu msikiti hunu ulioko hapa, sizungumzi ule wa zamani uliokuwa mtoto, hunu uliosimama mbele yetu, hawajaweka wakfu hata huko juu. Nataka kuwafafanua watu wengine wakituona hufanya mambo wajue misingi ya kisharia tunaoitegemea. Hawajasema huku juu ni wakfu wa nini? Wa msikiti, wala kule. Ni hichi kiboma cha hapa mbele peke yake ndio wakfu wa msikiti peke yake. Kule zoni si msikiti, kule Rubati si msikiti. Huku yu, manake watu wengine wanaambia ustadhi, huku yu umefanya holi, mara huya wanawake wakafanya harusi, wengine hawako kwenye tahara wakaingia msikitini. Na hawaingii msikitini, hakuna msikiti yu. Kwa sababu ni nia ya mwenyewe. Mimi nyumba yangu ni ghorofa tatu, nikanena ghorofa ya tini nimeifanya wakfu ni nini? Ni msikiti. Ni ghorofa ya tini, ya yu na ya yu kabisa, bado ya nani? Yangu mwenyewe. Na uwezo wa kugawanya wakfu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo yule aweza kuja, mathalan watu wengi juzi wamekwenda kufungua msikiti mkubwa wa Jeffrey Complex. Sijui mliona katika Facebook, wanasiasa wote wetu wa Kiamu walikuwa hapo. Katika msikiti mkubwa wa Mashia umejengwa pale Mombasa. Kukawa na sherehe kubwa. Mimi pia nikifikiri ni msikiti. Juzi nimeyafuatilia kwamba kulingana na Said Sistani alivyowakilishwa kufanya si msikiti, bali amekataa kutoa ijaza ya nini? Ya msikiti. Hizi ni katika habari muwathaka nimezipata kwa ulama. Amekataa kabisa Said Sistani kusema ule ni nini? Ni msikiti. Kwa hiyo ni musalla kama holi. Kwa sababu sigha ya kufungua haijatiwa sigha ya nini? Ya waqful masjidiyya, haijawekwa.
Ninanena maneno haya ni muhimu sana kwa sababu wakati tunapojua hunu ni msikiti, ahkamu zake ni tofauti, na wakati tunapojua hunu ni musalla, ahkamu zake ni tofauti. Mathalan, mimi naweza kuweka musalla na nikaweka watchman mlangoni, nani atangia na nani hangii, naweza, lakini uwe nini? Musalla. Kisha nikaweka watchman pale, ukia bana wewe huko kwenye grupu letu usingie huko, nda zako hur, sababu ile sasa ni klabu, upo virui, ni klabu ya watu, si msikiti wa nani? Wa Mungu. Waweza, lakini uwe nini? Ni musalla. Iwe wangiao hapa watu rangi gani au watu aina gani. Lakini ukishakutiwania kwamba hadha waqfun masjidun lillah, tupo vizuri sana, lillah, kila anayeitwa Muislamu ana haki ya kuingia kuswali katika sehemu hiyo. Kila aliyo Muislamu bila ya kujali huweka mikono kitwani, huweka mikono kifuani, huweka mikono mapajani, huweka nyuma ya maungo, almuhimu anena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huwezi kumkataza Muislamu kuingia kuswali msikitini, huwezi, kwa sababu si wako, si ushampa Mungu. Napenda kutofautisha, huwezi kumkataza mtu kuingia. Sisemi huwezi kumkataza mtu kuja kuweka nidhamu zake kwenye ule msikiti. Kuna tofauti mambo haya mawili. Watu wengi huchanganywa mambo haya. Wewe umekwenda kwenye msikiti, watu uswali jamaa, umeona jamaa yao haikutui, imamu wao hakutui, kazengee mahala pa imamu akutua. Usende kuvuruga nidhamu za watu kwa huja kwamba mimi nina uwezo wa kuingia msikiti nitakao. Wewe ukitaka kuingia kuswali pekee, utaka kufuata jamaa ahla wasala, hutaki kufuata jamaa, utaka kuketi kule pekee kusali, hakuna mwenye ruhusa ya kukwambia toka. Hakuna mwenye ruhusa ya kukwambia usiswali. Naam, huwezi wewe peke yako kutuletea nidhamu sisi wengi tulioko hapa ambao ndio maratibu, huwezi. Pia hiyo nataka ifahamike vizuri sana. Wewe una uhuru wako na sisi tuna uhuru wetu. Lakini musalla waweza, mmefungua klabu yenu, mmefungua skuli yenu, mmefungua university yenu, mmefungua chama chenu, pale ndani mwataka nyinyi wenyewe tu memba waloyaza fomu ndio wasali, mwaweza. Lakini andikani nini? Musalla, msiandike masjid. Kwa sababu musalla si wa Mungu, musalla wa watu. Utasikia musalla almusafirin, ha? Kuna mtu atokao kenda airport kusali sasa yao? Ha? Wewe waweza kutoka ukenda ukatoka Mombasa town mpaka kule airport kwa ajili tu ya kwenda kufanya nini? Kuswali pale. Ha? Kwa hivyo utakuta ule amewekewa nani? Anayesafiri mva watu fulani. Kwa hiyo ule ni musalla almusafirin ama ni musalla alamilin, wanaofanya kazi kwenye ile kampuni, sio? Au ni musalla laibina, wale wendao kuteza boli kule kiwandani kama kuna musalla. Lakini hunu ulioko muini ni masjidul muslimin, ni msikiti wa nani? Wa Waislamu. Nitatosheka hapa ikiwa kumetokea wakati wa kuzungumza hukumu za msikiti, kipi kinachofaa kufanywa msikitini, kipi hakifai kufanywa, adabu. Nitapenda hii muyaweke akilini kwamba tunaoyazungumza ni ya masjid, si ya nini? Si ya musalla. Musalla itakuwa ni tofauti, hakuna hukumu kama hizo. Hii ni nukta ya msikiti, maana yake katika lugha na tofauti ya msikiti, yani almasjidu na aljamia na nini na musalla. Twende kuangalia msikiti katika Qur'ani. Ikiwa sikukosea, mara lililotajika neno masjid katika Qur'ani ni 28.
Mara 28. Limetumika mara kwa mufrad moya masjid, na mara nyingine limetumika kwa jamu masajid, kama mfano wa suratul Jinn, wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameuzungumzia msikiti kwa maina mengine isokuwa masjid, lakini kila mtu alifahamu kwamba hapo unaozungumzwa ni msikiti, hususan akitumia neno bait. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakka, sio awwala baitin, albaitul maqdis, mfano wewe ukinena fi buyutin adhina Allahu. Buyuti zinazozungumzwa hapa si majumba ya kawaida, si bait kwa maana ya nyumba, ni masajid. Nitapenda tu kuzipita tu kwanza hizi aya, si zote, baadhi zitupe picha tu msikiti wazungumzwa vipi kwenye Qur'ani kabla ya kuingia kwenye mada. Aya ya kwanza nilozitagua, nimetagua kama aya 6 7 katika hizo 28, ni ya Suratul Jinn ambayo Mwenyezi Mungu atuambia wa annal masajida lillah. Na hapa napenda kutagua hili neno lillah, kutilia mkazo nilioyazungumza nyuma. Wa annal masajida lillah, misikiti ni ya Mungu. Fala tad'u ma'a Allahi ahada. Da'wa, dua hapa ni kwa maana ya ibada. Usimtie kati, kwa sababu msikiti ni mahala pa kuabudu. Kwa hivyo asiabudiwe pamoja na Mungu mwengine yoyote. Katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haraka haraka atupa zitu ziwili katika msikiti, tunataka tuziweke katika akili zetu. Tufanyeni bidii daima antakuna almasajidu lillah. Muhimu sana, antakuna almasajidu lillah. Na mimi nikinena namna hii siko katika sathia, siko katika ile simpleness kwamba misikiti isiwe na maina, sababu ukishakuupa aina msikiti unakuwa si wa Mungu. Wewe wajua kuna mambo mengine jamani, logic, utusitezane shere. Katika sisi hapa lazima kuna watu wana jahazi ama wana boti. Ile boti ina aina, na ile ina bila shaka si lako. Nataka tu uniambie si yako tena. Sisi pale pwani tuna boti tele, twajua hii huwa nkuliwa tashrifa, hii huwa nkuliwa ye Amal, hii huwa nkuliwa. Lakini ukamuuliza yoyote atakwambia hii boti ya nani? Si boti ya tashrifa. Wao tashrifa hako kamwe. Ajulikana mwenyewe ni nani? Ni fulani. Sitaki kutaja watu maina. Sasa yao mfano ikaandikwa boti ikaandikwa safina tu mathalan kadha Hussein mathalan, itakuwa imeweza kuwa ni ya Hussein, si yako tena wewe. Ha? So mangine tusitezane shere, sio simpleness. Fanya Uislamu dini kama ya kikuchukuchu isoelewa mambo ya. Kuna zitu kutaenda na reality. Nyumba iandike ina utakalo kuiandika Baitul Janna, fi nihaya title deed ya nani? Ha? Mwenye nyumba ni ule mwenye title au ni ule ina lake liloandikwa ukutani? Ha? Mkienda kotini jaji tampa nani nyumba? Atampa iloandikwa ina lake ukutani au tampa alomiliki nini? Title deed ya. Kwa hivyo hakuna tatizo wankuwe Masjidu Nur, yankuwe masjidu kadhaa, masjidu Sheikh Biladi, masjidu Sheikh Nuri, ankuwa hina utakalo, haijatoka kuwa wa anna almasajida lillah. Ikiwa itabaki ni ina tu liko ukutani.
Waila leo kuna baadhi ya misikiti maina hao wenyewe wamezoitwa kwa maina yao, hawako kamwe wala jamaa zao wala kizazi chao, wako hapo msikitini. Watu kando huendesha misikiti hiyo. Kwa hivyo haiko kwenye masala maina, iko katika masala ya kwamba kila kitakachoendeshwa katika sehemu ile kiwe kitaendeshwa kwa misingi lillah, wa anna almasajida lillah. Na ndio baadhi ya ulama wetu kama Al-Allama As-Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa akipiga zita sana masala ya paka kuwekwa picha au jina katika msikiti zinaoonesha mrengo wa kimadhahabi au mrengo wa kisiasa. Walikuwa wakikataa baadhi ya ulama kuweka, kuingia msikitini kukaa kumewekwa mapicha. Huku kwetu hakuyawa na mambo haya. Kule Arabuni yako sana. Kule kila msikiti una chama chake. Hujulikana umva KANU wa kadhaa. Sababu kule zamani za Kiislamu, Waislamu wa kila mmoja ile misikiti aiendeshao picha zilioko nzake kule msikitini zina mirengo. Julikana hiki ni cha hizbu fulani, hii ni ya hizbu fulani. Kwa kiasi kuingia msikitini wewe utaona mapicha ya viongozi wa kisiasa, viongozi wa zama. Walikuwa wakisema ni makosa sana, kwa sababu tutautoa msikiti. Wewe ufanya msikiti ni wa mrengo. Sasa fanya msikiti ni wa mrengo, na hakuna na anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Katika aya nyingine, hiyo ni suratul Jinn. Ukienda katika suratu Tauba 108, Mwenyezi Mungu atuambia la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Nimesema aya ya kwanza tumepata misingi miwili muhimu, antakuna almasajidu lillah, fanyeni bidii misikiti ya Mungu. Pili, tusitie shirki katika msikiti. Msikiti ni mahala pa kutangaza tauhid. Aya ya sasa yatuonesha sisi umuhimu ya taasisul masjid ala asasi taqwa. La masjidun ussisa, tena ussisa anavyosema min awali yaumin, ule msingi wa kwanza, lile jiwe la kwanza linalowekwa katika ule msikiti. Tufanyeni bidii wakati tukijenga misikiti, jiwe la kwanza liwe ni hajaru taqwa. Pengine utaniuliza ustadhi, majiwe ya takwa hutoka wapi? Hutoka Mandra ama hutoka huya kutoka Mombasa? Ndio bloki lenyewe. Bloki zile zile zilauje zile zile zao pale pwani, nyingine huzinunua akazijengea kanisa, nyingine akazinunua akazijengea baa, mwingine akazinunua akazijengea nini msikiti, mwingine akazinunua akazijengea madrasa. Bloki zile zile. Sasa vipi zitakuwa takwa? Mali ya halali kwanza, asipelekewe Mungu. Alisa almasajidu lillah, sio umenena hunu msikiti mva nani? Mpekee Mungu kitu safi. Hakikisha simiti ilokuya pale, mtanga ulokuya pale, mai yalokuya pale, boriti zilokuya pale, bloki zilokuya pale, pesa zilizonunuliwa ni pesa za takwa. Pesa zilizotumiwa ni pesa ambazo zimetolewa liwajihillah, hakuna ajenda nyingine za pambizoni ambazo hazimlengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana la masjidun ussisa ala taqwa. Ya pili, taqwa, malengo yawe malengo ya taqwa, yasiwe ni malengo twataka kumuonesha fulani, twataka kupambana Na fulani, watu wa fulani wamejenga wao na sisi tutaka kujenga. Yote itakuwa wa anna almasajida lillah, haiko. Competition iko, sijasema hakuna competition, lakini competition kama Sheikh Ali leo ametuambia kwenye khutba ya Juma, wasari'u ila maghfira. Competition ikiwa fulani amejenga msikiti kwa sababu atapata thawabu na mimi ndio kujenga ili mpate nini, hapo iko sawa hiyo. Na hiyo usitudanganye sisi, mve na nani, mve na Mungu. Lakini masala ya mgoja tamuonesha, tumeingia msikitini tumefanya kadhaa, kumekosana kadhaa, ndio kumuonesha tajenga msikiti wetu, tumuoneshe watu hufanya mambo kivipi. Wewe utakuwa si msikiti umejengwa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu asisitiza akizungumza msikiti uliojengwa. Wanazuoni wana ikhtilafu ni msikiti gani unaozungumzwa hapa, ni Quba ama ni Madina? Sababu wasemekana Quba Mtume aliujenga kabla ya kujenga nini? Madina kufika. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawm, kuanzia siku ya kwanza, muhimu sana. Ahaqu an taquma fi, hono ndio msikiti ambao ni haki wende. Mtume ambiwa hono ndio msikiti atakaungie. Kwa nini? Sio msikiti wenyewe tu wa takwa, na watu walioko ndani. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, ndani muna watu wapenda kujisafisha na kujitahirisha. Yani kuna watu wa Mungu. Wallahu yuhibbul mutatahhirin, na Mwenyezi Mungu awapenda wenye kujitakasa. Katika hapo hapo nyuma yake Mwenyezi Mungu akaja akabomu msikiti uliojengwa kinyume na malengo haya, akatwambia walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Hapa pana mambo tunataka tujifundishe sana, kwa sababu mtu hujifundisha katika mazuri na hujifundisha katika maovu pia. Katika mazuri twajifundisha kutaba, katika maovu twajifundisha kufanya nini? Kuepuka. Hawa walijenga msikiti, kundi la wanafiki walijenga wakauita msikiti, lakini Mwenyezi Mungu atuambia msikiti huu ulikuwa na sifa nne. Dhiraran, kwanza ulikuwa ni sifa ya kudhuru, badali unufaishe jamii ulikuwa ukiidhuru jamii. Pili ni msikiti ulikuwa watakana uwe ni msikiti wa tauhidi, ukawa ndani umesita kufri. Hii tunaita hidden agenda. Vainua wewe boxi nde limeandikwa nini? Tauhidi, lakini ndani muna nini? Kufr. Wao wasambaza kufri badala ya kusambaza tauhidi. Tatu, tafriqan baina almu'minin. Msikiti ni mahala patakikana pakusanye watu. Almasjidu yuwahidu nnas, waweka watu pamoja, ni mahala pa kujenga umoja. Lakini hawa wakabadilisha, wakafanya ni kituo cha kufanya nini? Cha kuwagawanya Waislamu. Wa irsadan, imetokana na neno rasad. Rasad ni kuotea. Hata mpirani ile ukipigiwa firimbi na refari ya kufanya nini? Ya kuotea, sisi unena ile inaitwa rasada. Na rasada hawa walijenga msikiti wakahungoja mtu akosane na mtumi wamfuate wao, yani waotea ule yoyote amekwenda zitani, ameadhibiwa, kumegawanywa zitu katika ghanima, yeye hakupoa uzuri, akionekana kidogo yeye ameanza kuwa na chuki, wao ndio walikimtukua wakimfanya memba kule kwao. Ndio hii ikituambia wa irsadan liman haraba Allah, wakawa wao huketi huotea kumzengea kila mwenye zita na Mungu, ndio wampe nini? Umembership huku. Kila mwenye zita na Mungu wampe umembership, wa rasulahu, na mtumi wake, min qabl wala yahlifuna, yani wakikuilia wewe ya Rasulallah watakuwa pia mayamini kwamba sisi malengo yetu bwana ni malengo Mazuri na tataka kujenga. Wala yahlifuna in aradna illa alhusna, hatutaki isipokuwa ni mema. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Hapa pia tunataka tujifundishe, misikiti isiwe ni mahala pa kugawanya watu, misikiti isiwe ni mahala pa kugonganisha watu, misikiti ni mahala pa kukusanya watu na kuwaweka pamoja watu. Katika aya nazipita mbio mbio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, tulipoijalia nyumba, inakusudiwa hapa ni Al-Kaaba, na Al-Kaaba ni msikiti ha? Tulipoijalia ile nyumba ya Maka, msikiti wa haramu yani, mathabatan. Wallahi kuna mafahimu takuja kuwaeleza mwisho makubwa sana hapa. Mathaba, mathaba makusudio, maelekeo, mahala wanapoelekea watu, mahala wanapokusudia. Mathalan wewe ukipatikana na tatizo ukimbilia wapi? Kila mtu ana mahala pake, pale ndipo mathaba yako. Wewe ukitokewa na dhiki wataka masuluhisho ya kifikra, humkimbilia nani? Lazima una mtu ama una watu, sio? Pale ndio huitwa nini? Mathaba. Mwenyezi Mungu ataka msikiti pawe ni mahala paitwa mathaba, ni mahala pa watu kukimbilia, kupailia, si kukimbia kutoka. Ukitatizika na maisha wakimbilia waja msikitini. Ukiwa na furaha na maisha wakimbilia wa wapi? Msikitini. Ukipata wakimbilia waja wapi? Msikitini. Ukikosa wakimbia waja wapi? Msikitini. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnas, ni mahala pa kukusudiwa na watu saa zote. Wa amna, na ni mahala pa amani. Ni nukta. Amani inayozungumza hapa, napenda pia muifahamu, si amani ya kimaterial peke yake. Ukidangana watu wote ukimbilia wapi? Msikitini, sio? Ingawa siku hizi misikiti imekuwa haina amani, haina amani tena. Mimi nataka amani ni ile wanaoita peace mind. Kuna baadhi ya nyakati wewe wahitaji kuketi faragha na akili yako na ruhu yako na Mungu wako, na hii ni muhimu sana. Kuna wakati zile itikafu nitakuja kuzizungumza zina malengo haya. Kuna wakati yataka utoke kwenye ili fujo la maisha, upate mahala pweke. Ingawa kwenye tabia za jamii zetu mambo haya ni tabu sana kuyapata. Mtu akipita akikuona msikitini huona wewe huna la kufanya, huweka kete kakuwekea gunzo. Kama wewe umekosa la kufanya kule barazani, umekuya huku. Hatuna ile respect ya kumtaamali mtu huyu amekimbia kote, amekuya kuketi hapa msikitini, ataka hunu upweke. Wewe huyo kunayefungulia darasa siku kwa nkua tu tuketi shekhe, hakuna. Na hizi inshallah siku moja tutatagua kuzungumza adabu za watu kuamiliana. Zimepotea sana katika jamii zetu, adabu za muamala. Kama mtu aweza kuwa mkadirika watu aketizia kaka kaitupa tu ba. Wewe hapa watu wakizia uzungumza, ungeliomba ruhusa madrasa pita. Pengine tuna siri zetu sisi. Paka umwambie bwana tuna mazungumzo ya siri, ondoka. Si heshima, si adabu. Yataka kila mtu aikisi. Haya mambo yapotea na lazima tuwafundisheni vijana. Wewe umepita, umekuya, umekwenda kudirika watu wawili wenyewe wametengana, pengine waketizie kando uzungumza. Afahamu kwamba wale kutoka walipoketi kule kando hawataki wewe awe uko na salamu aleikum na salamu nno. Na ukikataa atakwambia kaburu wajibu salamu. Hukuambiwa kupiga salamu hapa, wala haina maana hiyo salamu yako. Tunao sana zitu hizi. Tumeona mtu ametoka atokapo amekwenda kuadirika watu wameisita kitotoroni uzungumza tu salamu aleikum, amekuwa kuwasalimia tu. Umekuya kutaka udaku, ukuya kusalimia. Msitekeni, lakini haya mambo lazima tuambiane. Na hizi ni adabu za Kiislamu. Sisi tuambia mambo yake kizungu le. Si uzungu. Sisi tumeufanya Uislamu ni dini ya ukuchu.
Uislamu wataka urespect hususia ya mtu. Wakati mtu yataka kuwa private, mpe hata mke na mume, Sheikh. Hakuna kwamba ati mimi lazima nimdadisi mke wangu kila kitu chake. Kama ulikuwa humwamini, ulikuwa usimuoe. Kwa nini ulimuoa? Ati ukiingia usiku, ukiingia hata simu ukiangalia, ukiingia hata simu, mimi sioni ndoa hiyo ishavundika kitambo hiyo. Mambo ya kuketi kuwekeana foleni usiku, kila mmoja humpokea simu mwendani wake, simu andiole. Kuna katuni moja ilitumwa kwenye Facebook, jamaa ameingia nyumbani, akiingia mkewe mgoja, amwambia lete simu. Basi akimpa simu, anasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Uf, umsomea ule mke wake, yani asizione zile. Simuoe mwanamke. Wewe umemuoa ule ni mkeo, Sheikh. Mpe respect. Na hakuna awezao kumlinda mtu, na kila mtu atakwenda na hesabu yake mbele ya nani? Ikiwa kuna mmoja katika mume na mke ameamua kumkhini mwenzake, si tatizo la mwenzake, ni tatizo lake na Mungu wake. Si tumeelewa vizuri sana? Si tatizo lako. Ikiwa kuna mwanamke amkhini mumewe, si tatizo la mume, ni tatizo la nani? La mke na Mungu wake. Na bilaksi, ikiwa mwanamume naye ukhini, si tatizo la nani? Naam, tatizo ni udayuthi, lakini si tajasus. Udayuthi ni yule mtu ajua hakika mimi huyu mke wangu hutembea na fulani, huwafungulia yeye mlango, kiwatia kiwatoa, hono ni udayuthi. Lakini hatukuwekewa sisi masala ya kudadisiana kwamba wewe uketizie mke wako akitoka amekuaga ndio harusini, wewe umeangata matumbo. Matatizo wewe. Wewe ingia daktari akutibu, una matatizo wewe. Na kiona wankuliwa wivu. Kwa hivyo narudi jamanini, private ni muhimu. Kuna zitu ni zangu, si za mke wangu, si lazima azijue. Kuna zitu ni siri za kazini kwangu. Si yeye hakuandikwa kazi kule, mmezoandikwa kazi ndani ni mimi, hafai kuziua yeye. Ikiwa mimi leo mathalan katika taasisi ninayofanya kazi nina cheo, nina document za siri, nina siri paka za mabenki za nini, si muhimu mke wangu ajue. Wala hawezi kuniambia oh, basi itakuwa na maana gani tumependana wapi? Ah, kupendana hayana haraka na akaunti za nini za kazini, ha? Hayana haraka kabisa. Au marafiki kwamba wewe lazima. Na kuna zitu zidogo zidogo ndugu zangu, sitaki kuibadilisha mada, lakini yamekuwa maneno, lazima tufundishane mambo madogo madogo. Utasikia mtu mathalan sengine, na sisi tuna tabia hiyo sisi Waswahili, ha? Ukitashuka Mombasa pale na begi lako utapambana na salamu alaykum ustadh, umekuja lini? Utaketi wapi? Umeenda wapi? Utarudi lini? Sheikh, taratibu. Mimi na wewe hatuiwani Sheikh. Tutatoka amu tu pamoja. Wewe utoka amu na hatuna haraka. Mpaka mimi nikupe information zangu zote, ndio wapi, nitarudi wapi, nitalala wapi? Shukhasak. Pengine wewe umetuma kunidhuru. Especially sasa nawaambia jamanini, haya mambo ya security. Don't give your information ovyo ovyo. Mtu anaweza kuona tu Mombasa, ustadhi uko hapa uko hapa hoteli gani? Shukhasak. Kweli tena ni kukosa adabu kumuuliza mtu baadhi ya maswali. Mtu anaweza kukujibu upotofu na ukamwambia nani? Ni kaburu. Si kila mtu aweza kumuuliza wenda wapi, watoka wapi. Muulize mkeo, muulize mwano. Lakini mimi na wewe tumelingana zimo, si marafiki, hatufanyi kazi pamoja. Ni kwamba tu niua na kuyua nikupe data zangu zote. Kwa nini? Mimi siku moja nikwambia ule ukweli, nitawatolea story. Nimekwenda harusini, nimemaliza wakati. Niwatolee story mambo yaliyonipata. Nimekwenda harusini Mombasa. Mtu muhtaram, sitaki kumzungumza, mtu muhtaram katika viongozi kwa level ya coast, si viongozi wa amu wala wa level ya coast. Tumeketi hula lima na yeye, twayuana mimi na yeye kwa kadri ya niua mimi ni darusi na mimi namuiua yeye ni kiongozi, umuona kwenye TV na nini, basi hatuna haraka hivyo. Tukaketi kula, kama nilikuwa na mimi nimefinikwa mato kidogo. Sadi umekuya lini? Wewe ukia hapo uketi hoteli gani? Kwa hoteli fulani. Uko room namba ngapi?
Kama ambao walikuwa utukuzie mpepea simande wenye kunena. Umenifahamu? Kama mimi niko rumu namba fulani. Okay. Alikuwa nakuhitaji. Mimi baada ya kutoka pale ikaniclick kwenye akili. Kwa nini mimi nimempa ule zile habari? Na kwa nini akazitaka zile habari mpaka kujua rumu ninayo? Nilikuwa nakatoa mabegi kabisa. Khudhu hidrakum. Si masala ya hofu. Hata mtu akiwa amepanga kumalizana hesabu na mimi, amalizane hesabu na mimi, lakini asinifanye mimi mpumbavu. Na ajabu ni kwamba kisha nikajiuliza, ikiwa mtu ako kwenye level kama hii na mimi sijui nilikuwaje mpaka nikapeana majibu haya. Na inapenda punguzani haya maswali leo. Kimtu kama nani ustadh? Ingia, tukuze begi kutoka, nini? Haya maswali kipuzi haya. Poleni jamani. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Uislamu bora wa Muislamu ni kuwatana na yasokuhusu. Kuna watu haweza kubaki kama mtu umepita kavunda safari zake zote kamfuata atakumuiwa ndio wapi? Hatuna watu hao. Kuna mtu aweza kupita kasikia harufu ya bangi kama wewe imedhikika mpaka wao wavutao kina nani? Angalau ukiwa uenda kuwayua kina nani utakwenda kuwa nasihi baadaye itakuwa ni ajili la. Lakini hata kwenda kuyua tu ili kesho uwe na mada barazani utangaze. Bas. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.